Jambo lingine, kwa sababu uchaguzi huu tuko nao serious na kwa sababu tumeamua kupigana hii vita, nimewaelekeza viongozi wangu wa majimbo wote, madiwani wote waliotia nia kwenye kata zote 20 wahakikishe kila diwani anashiriki uchaguzi huu kwa nguvu zote. Anashiriki uchaguzi kuanzia wakati wa mchakato mzima, kama walivyoshiriki kwenye kutafuta ama kwenye kuchagua wenye viti, wahakikishe wanashiriki kwenye uchaguzi ili tupate ushindi wa kukiheshimisha chama. La pili, wabunge wote wanaogombea kwenye mkoa huu wa Kinondoni wahakikishe wanashiriki uchaguzi kwa nguvu zao zote, na wabunge wote watasimamiwa na kuongozwa na katibu wa mkoa kuhakikisha wanashiriki uchaguzi kote kwenye mitaa yote 106. Kwa hiyo nitoe rai wale wabunge, mpige mzigo. Mmeshapiga mzigo, muendelee kupiga mzigo, mtapewa maelekezo sahihi ili muendelee kufanya kazi kwa ajili ya ushindi, kwa sababu tunataka haya majimbo tuyarejeshe kwenye mikono ya Chadema na maandalizi yake yanaanza kwenye uchaguzi huu. Tunataka manispaa ya Kinondoni irudi kwenye mikono ya Chadema, na ili irudi, uchaguzi huu ndio utakaotupa dira. Kwa hiyo tunataka wote ambao mko mnagombea Kinondoni, kwa maana Kinondoni na Kawe, mshiriki uchaguzi huu kwa nguvu. Jambo lingine ambalo ni kichekesho kidogo, jana katibu wangu wa mkoa ofisi yake wamepokea barua kutoka kwenye ofisi ya TAKUKURU. Wanasema kwamba wanataka wapewe taarifa ya kura za maoni zilizofanyika Oktoba kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. TAKUKURU hao wanataka nini? Taarifa za kura za maoni za Chadema zilizofanyika mwezi Oktoba kuelekea serikali za mitaa. Kwanza cha kwanza mimi niwaambie tu kwamba cha kwanza sisi hakuna taarifa yote ambayo tutakayowapatia, kwa sababu wao sio wanatupa si maelekezo. Waandike barua kwa ofisi ya katibu mkuu wa chama. Ofisi ya katibu mkuu wa chama ikiona barua zao zina mantiki, wanatupa maelekezo hayo. Lakini kwa mkoa wa Kinondoni hakuna maelezo yoyote ama jambo lolote lile litakalo wapatia. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo niwaambie TAKUKURU, wasiliane na ofisi ya katibu mkuu. Kama itaona inafaa barua yenu itaweza kuja. Alafu ni barua ambayo hata ikuambii pia kwamba kwa mujibu wa sheria gani. Ni barua pia ambayo hata ikupi deadline kwamba uwasilishe lini. Kwa hiyo unaona tu ni uchaguzi, ni watu ambao wanafanya janja. Alafu walipofanya jana wakafanya jambo fulani hivi la kimiujiza. Kwanza walileta barua ya neno kwa CCM, wakaleta kwa Chadema. Alafu baada ya nusu saa wakarudi kwamba hiyo barua sio ya kwenu, acheni hiyo barua, tupeni hiyo barua, chukueni ya kwenu. Walikuwa wanataka nini? Kwa maana nyingine walikuwa wanataka tuone kwamba walichokiandikia Chadema ndicho ambacho wameandikia CCM. Kwa hiyo ujanja ujanja wao sisi tunaufahamu. Tulipokuwa tunawapigia kelele, tulipokuwa tunapiga kelele juu ya majina bandia, mbona hatukuwahi kuwaona wakitokea? Tulipokuwa tunawaambia mawakala wetu wanatuambia wasimamizi wa uchaguzi wanaandika namba, wanaruka kurasa, alafu kesho yake asubuhi wakija wanakuta namba imeongezeka. Mbona hawakutokea kudhibiti hayo mambo? Leo wanataka Chadema iwape taarifa ya kwamba mgombea alipata kura ngapi, wangapi walipitishwa, walipitishwaje, vikao gani viliamua wapitishwe. Haya ni maajabu kabisa ambayo sisi kama mkoa wa Kinondoni tunasema kabisa kwamba hatupo tayari. Kwa hiyo waandike barua kwenda kwa ofisi ya katibu mkuu. Katibu mkuu ikimpendeza atatupa maelekezo hayo, lakini hatuwezi kupokea maelekezo kutoka ofisi nyingine isipokuwa kutoka kwenye ofisi ya katibu mkuu. Kwa hiyo ndugu zangu, nimesema niwaite tuzungumze juu ya hayo.
Juu ya hali ya kisiasa Kinondoni, kwamba wagombea wetu wamekatwa, hali ni mbaya. Kwa hiyo tunamwagiza msimamizi wa uchaguzi pamoja na mrufani ambaye anaenda kuangalia hizi rufaa wawarejeshe watu wetu wote 74 wenye viti pamoja na wajumbe 270. Hayo ndio tulitamani kuzungumza na nyie siku ya leo. Kwa hiyo karibuni, kama kuna mtu mwenye swali utaweza kutuuliza. Karibuni sana. Katibu, naomba utuongoze.